Habari asubuhi.
Mzuri sana daktari.
Umeamuka namna gani?
Naamka salama, lakini roho yangu si mzuri vile.
Roho yako inaumia?
Roho yangu inaumia sana, sina amani.
Inaniuma sana kusikia kwa asubuhi ambayo kumenyesha namna hii kuna mtu hana amani.
Hakika nimekosa amani kabisa. Kuanzia tarehe,
Nipatie shida yako.
daktari, mi kuanzia tarehe 1 nafikiri kwamba niko na mke wangu ambaye nampenda sana.
Mke wako unampenda kabisa.
Nampenda sana, tumekaa naye miaka 5 sasa hivi tuko na watoto wawili. Na shida imekuja ikawa kwamba kuna dadake mdogo ambaye ndiye amemaliza shule last year. Sasa huwa anakuja kututembelea wakati amefunga shule. Sasa tunakaa naye huko kwangu.
Okay.
Sasa vile alikuja, I think amekuja mara 2 3, sasa hii ilikuwa mara ya 4. Alipomaliza mtihani akasema anakuja kututembelea.
Okay.
Sasa alipokuja tumekaa naye, baadaye akasema nimtafutie kazi.
All right.
Nikamtafutia kazi, akaenda kazi, akafika huko, lakini saa kidogo akawa mgonjwa akarudishwa, nikampeleka hospitali akatibiwa, then alipopona akarejea kwa kazi.
Mm-hmm. All right.
Sasa alipoenda kazi akanitumia ujumbe,
All right.
akaniambia kwamba ningependa nikuulize shida ni nini wakati mimi nakuwa na wewe damu yangu na yako inashikana sana.
Hey. Okay.
Na akaniambia nilipokuona mara ya kwanza nilipokuja kwako, hakika damu yangu na yako ilishikana sana, na huwa anashindwa ni kwa nini. So napenda unieleze, pengine kuna shida mimi na wewe kwa sababu damu yangu imeshika.
Okay.
Yani
Yaani damu yenu inashikana kabisa.
ananiambia inashikana kabisa, hata yani haelewi.
Uh-huh.
Sasa mimi nikamwambia hata mimi hapo sasa umeniuliza swali ngumu ambalo hata mimi pia sielewi.
All right.
Lakini akaniambia lakini ujue huenda kuna kitu nyuma yake. There is something behind that.
All right.
Sasa mimi nikamuuliza kama nini. Lakini kuanzia hapo akaanza kunitumia SMS, akanitumia SMS akaniambia yenyewe kusema ukweli mimi ninakupenda.
All right.
Japo kuwa nimekaa kwa huo muda wote nimekanyagia bila kukuambia, lakini nimefikia wakati nataka kukuambia yenyewe mimi nakupenda, na hata pia najua pia nao unanipenda.
Okay.
Lakini japo kuwa ni venye tumekaa tu hatuongeleshani kwa sababu ya heshima ya dadangu, lakini kusema tu ukweli, mimi nakuhitaji ukuwe mpenzi wangu na hata ukuwe mume wangu
Hey.
ikiwezekana. Sasa mimi nikamuuliza
Huyu ni dada ya bibi yako.
Toka nitoke.
toka nitoke, ndiye anamfuata
Na yeye amemaliza mtihani gani, college ama ya form 4 ya juzi?
ya form 4 ya juzi.
Na tayari amesha kupenda na angependa ukue bwana yake na umowe.
Ameshanipenda na nimuoe, la sivyo anataka kujitoa uhai kwa sababu yangu. Na hata pia nami sasa hata nami amenichanganya kabisa.
Anaishi wapi sasa?
Sasa tuko naye kwa nyumba yangu.
Mko naye kwako?
Alirudi kazi ilimshinda, amerudi sasa anatafuta nyingine. Sasa ako kwangu sasa, hata nimemwacha kwa nyumba sasa hivi.
Hey!
Hata hawezi kulala usiku.
Mshakutana na yeye?
Hatujawahi.
Mshajipata mkiwa na yeye wawili kwa nyumba, wawili peke yenu?
Huwa tunakaa na yeye wawili.
Anakuambia aje mkiwa pamoja?
Tukiwa pamoja hajai niambia chochote, lakini ameanzanga tu 2020 imeanza na yeye akaanza.
Hii 2020.
2020 daktari, yani imenianzia na maneno.
Umesoma katiba? Niambie ukweli.
Daktari, hapo sijawahi.
Sema ukweli.
Hapo siwezi kudanganya juu sijawahi.
Haujawahi.
Juu kama ni kuniambia ndiye ameanza kuniambia sasa, lakini mimi sikuwa naelewa huwa anataka aje. Lakini sasa mahali imefikia daktari, nimeshinda nifanye nini, niende wapi? Na mke wangu pia ako hapo.
Unapenda mke wako?
Mke wangu nampenda sana.
Mama wa watoto wako.
Mama watoto wangu wawili, na pia huyu vile amenitrack na hii roho yangu pia imempenda.
Roho yako pia imempenda.
Imempenda. Sasa nashinda nifanye nini?
Wow. Uko na kitu inaitwa tamaa ya fisi.
Daktari, mimi sijawahi hata yani huwa sitamani kukaa nje ya mke wangu
Kabisa. Sasa hiyo hii mambo yenye umeshaanza kusema oh, roho yako imempenda, roho yako imempenda.
kama sipendangi kumfa.
Hapo ndio makosa kubwa. Unanipata?
Sasa
Hebu nataka kupokea simu kama tatu. Nataka usikie kwa makini kabla sijakupatia dosi ya daktari, sawa?
Yes, daktari.
Shikilia simu hapo.
Msikilizaji, tunakupa nafasi ya kuzungumza nasi 0733936000 ama 0700936000. Ni mpango mzima hali ilivyo. Umesikizia? Sema kabisa. Hello Milele FM, good morning. Hello, good morning.
Hello Milele, good morning.
Habari yako?
Mzuri sana, huyu ni Humphrey Gitiri ya Mwamba Mara Mpesa.
Haraka haraka tupe maoni yako kakangu.
Mimi ni kusema kwamba mboga ikijileta si unakula mboga. Hata mimi niko na madada lakini wananifuatilia sana itakana. Mboga unakula na ugali.
Ewe. Shukrani sana kwa maoni yako.
Sambamba.
Hello Milele FM, good morning.
Hello?
Habari yako?
Habari ya uko sawa?
Tuko poa.
Safi sana. Unaitwa nani, uko sehemu gani?
Naitwa Roni kutoka Mauche.
Sema.
Karibu sana.
Ambia huyu jamaa ofisi tu itawamaliza tu hivyo.
Ofisi
Ofisi
Aache
itamaliza.
itamaliza.
ofisi Jalas, sawa?
Awache ofisi.
Aache ofisi kabisa.
Shukran.
Okay.
Hello Milele FM, good morning.
Halo, halo Milele FM.
Habari yako?
Poa sana, huyu ni Watenya Paul.
Maoni yako?
Hata kama ni mboga, mboga haikuliki, kuna mboga zingine hazikuliki. Wacha mfukuza toka hapa kwenda sana. Wewe
Akwende kabisa.
kwenda kabisa.
Huyo dada yake hawezi mfukuza.
Aya, nipatie simu zingine mbili tatu.
Hello Milele FM, good morning.
Hello Milele FM.
Habari yako?
Leo ni Steve kutoka Kisima Genje.
Karibu sana.
Iko uzuri wangu unasema mboga ikijileta lazima ikuliwe.
Ewe.
Wewe.
Lazima.
Shukran sana. Hello Milele FM, good morning.
Hello Tele.
Habari yako?
Sema.
Nzuri, Godwin James Kimonge hapa. Kama hawezi chagua mmoja wao, aachane na wao wote.
Kabisa.
Unajua Jalas eh?
Hebu nipatie simu zingine mbili.
Zingine kama okay, wacha tuone. Hello Milele FM, good morning.
Hello.
Yeah.
Habari yako?
Nzuri, ni Amara hapa kutoka Mlambo. Huyu jamaa achane na huyo msichana arudi, huyo msichana arudi akae kwao. Hiyo ni majaribu, hiyo ndoa itaharibika.
All right.
Sikia jumbe hapa, hali ilivyo, huyo ndugu na dada wa mke wanamkosea huyo mama heshima kabisa. Please, huyo mume awachane na huyo dada, hata wamfukuze kutoka kwa nyumba yake. Mimi naitwa Rose kutoka maeneo ya Tongaren.
Baba.
Yeah.
Nani? James.
Hello daktari.
James.
Yes.
Unampenda bibi yako?
Sana daktari, sana sana.
Unamheshimu bibi yako?
Namheshimu sana.
Yeye ndio mama wa watoto wako wawili.
Yeye ndiye mama watoto wangu wawili.
Hivyo hivyo unavyomheshimu, eh?
Yes daktari.
Usimheshimu kwa sababu yeye ni bibi yako tu ama mama ya watoto wako, eh?
Yes.
Mheshimu kuwa yeye ni dada ya huyu, yeye huyu ni dada yake. Unanipata?
Yes daktari.
Usijiingize katika maneno ambayo zitakuharibia ndoa yako. Unanipata?
Yes daktari.
Hizi ni tamaa ambazo zinakuandama na hazitakusaidia, hazitakupeleka popote. Unanisikia?
Yes. Yes.
Kitu ambao unaweza fanyia huyu dada yake
Yes.
ni kuhakikisha kuwa amejiendeleza kimasomo na mambo kama hiyo. Unanipata?
Yes daktari.
That is the only help. Lakini mambo ya sasa unataka kuanza kuhusiana na dada ya msichana wa miaka 18 Akuharibie ndoa yako yenye watoto wawili, itakuwa ni kitu kibaya. Utakuwa umemharibia bibi yako, utakuwa hamuheshimu kidogo, itakuwa utaharibu mambo mengi kuliko ambayo itatengeneza, kwa sababu utatenganisha familia, utaharibu uhusiano yao na wazazi wao, utaharibu vitu mingi.
Utavunjanisha familia.
Wewe utakosana na watoto wako wakiwa wakubwa, wewe na mke wako mtakosana. Unanipata?
Yes daktari.
Kuna mengi sana inaenda kuharibika kuliko hii raha ya dakika 2 dakika 3 hapa, kulingana kwa unachukua muda gani.
Najua hata alikuwa ameniambia
Awachana na mambo yenye alikuwa amekwambia.
Achana na huyo dada kabisa.
anakuja sa.
Mwambie awachane na hiyo mambo. Unanipata?
Yes daktari.
Na hakuna kujiua yenye atajiua. Hizo ni ujinga tu amekuweka nao ndio aanze kuingia kwa mtego yake. Unanipata?
Atakuja hapa kwa kazi saa hii.
Na atoke hata kwako kabisa. Kama kuna nafasi ya kuenda kuishi kwake, kwa sababu tayari umemtafutia kazi, aenda ishi kwake. Vizuri zaidi, aenda ishi na mama yake na baba yake huko. Sawa?
Sawa daktari.
Shukran sana.